Yatakuwa yamefungwa mbinguni, mtakayoyafungulia yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. So we need the same faith. Tunahitaji imani moja ili kwamba tuweze kufunga na kufungua. We have to believe in the same faith ili kwamba tuwe na uwezo kwamba inapofika mahali kwamba tunahitaji kufunga jambo fulani lisitokee katika familia yetu, tunalifunga na linafungwa kweli. Tunapofika mahali tunasema kwamba tunataka tufungulie, tunataka jambo fulani litokee katika familia yetu, tunalifungulia na kwa maandiko haya linakuwa limefunguliwa. Lakini ndugu zangu, kama hatuna kuamini kuliko sawa, it is very difficult, ni jambo gumu sana to sit in the same room of prayer and pray for the same prayer. Itakuwa ni ngumu kwamba tukae sasa sote kwenye chumba kimoja tuombe, halafu tuombe maombi yale yale kama tumeshindwa kuamini kwa sawa. Kwa jambo la kwanza la muhimu sana, kwa nini tunapokuwa kama familia. Sasa hapa lazima tukumbuke, aidha ni familia zile nilitaja au ni familia yetu sisi kama watu tuliokoka. Ni muhimu sana, na Mungu atusaidie kwamba kila wakati tuwe connected katika imani, tuwe na imani sawa sawa, tuamini sawa sawa. Sasa hapa kuna vitu viwili. Jambo la kwanza, tuamini sawa sawa juu ya Mungu tunayemwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwamba tuwe na imani sawa juu ya nani tunayemwamini. Sio mmoja anamwamini Mungu wa Israeli halafu mwingine anamwamini Mungu Baali. Hiyo itaweka ukuta. Lakini jambo la pili, tuamini, tuwe na kuamini kuliko sawa juu ya mambo tunayoyahitaji au juu ya mambo tunayoyaomba au juu ya mambo tunayoyatamani kama familia. Tuwe na imani. Tukishindwa kuwa na imani moja katika maeneo hayo mawili niliyosema, kutakuwa na vita katikati yetu isiyojulikana imeanzia wapi na imejenga msingi wapi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na ikifika hapo ndio you can live in the same house. Mnaweza kuwa pamoja ni kweli, lakini katika mtazamo wa kiungu, katika mtazamo wa kiroho, there is separation. Halafu Mungu atembee katikati. Hilo ni jambo la hatari.